Katika kuhakikisha wanaimarisha umoja na ushirikiano, viongozi wa klabu ya Simba wameandaa bonanza la mechi za matawi kwa matawi linalofanyika Jumapili hii uwanja wa Mwembe Yanga, Temeke, jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika tawi la Shibam ambako draw ya bonanza hilo imefanyika, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema lengo la kuandaa bonanza hilo ni kuimarisha umoja wa matawi ya Simba.
Lakini leo tunafanya draw kwa ajili ya mechi za matawi ama bonanza la matawi. Mabonanza haya tunayafanya makusudi kwa ajili ya kutengeneza umoja na mshikamano wa tawi kwa tawi, umoja na mshikamano wa wanasimba wenyewe kwa wenyewe. Ni ibada tu na michezo ndio vitu ambavyo vinaweza vikawaunganisha watu pamoja. Na kwa hapa Tanzania ama duniani kwa ujumla, imeshathibitika ya kwamba mkishiriki kwa pamoja katika michezo mnatengeneza umoja. Na kwa mantiki hiyo, Simba tunaandaa haya mabonanza kwa ajili ya wanasimba kushiriki na tuweze kutengeneza umoja na mshikamano. Ndio maana tunaanzisha mabonanza haya, tawi la Shibam likacheze na tawi la Ngome Kongwe, tawi la Mpira Pesa wakacheze na Mpira Maendeleo, tawi la Terminal wakacheze na Simba Asili. Huko kucheza ndipo kunakotengeneza umoja, mshikamano na upendo baina ya tawi na tawi, baina ya wanasimba na wanasimba. Na sisi wote lengo letu ni moja, ni kuipigania Simba Sports Club. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kugombana, hakuna sababu yoyote ya kuvutana, hakuna sababu yoyote ya kushindana. Hakuna tawi bora kuliko jingine, hakuna mwanasimba bora kuliko mwingine. Sisi wote ni wamoja, tuko hapa chini ya mwamvuli wa Simba na tunaishi kwenye falsafa ya nguvu moja. Ndio maana tunaandaa mabonanza kama haya ili kuweza kuishi ile falsafa ya nguvu moja. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanasimba wote wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani kuja kushiriki katika bonanza hili. Unaweza kuja kushiriki kwa maana ya kucheza, lakini unaweza kuja kushiriki kutembea, kukutana na wanasimba wenzio. Timu yetu, moja kati ya misingi yake ni watu kupendana, ni watu kufurahi pamoja. Kwa hiyo tarehe 28 wanasimba wote tukutane Mwembe Yanga, Temeke Mikoroshini kwa ajili ya kwenda kushiriki bonanza letu. Tuna timu 16 ambazo zimejiorodhesha kushiriki bonanza hili na ni timu kutoka kwenye matawi yetu. Tutakwenda kushindana wenyewe kwa wenyewe na bingwa atapatiwa zawadi, lakini lengo kubwa si zawadi utakayopata. Lengo kubwa ni ule mshikamano ambao tutautengeneza baada ama wakati wa bonanza hili. Na nichukue nafasi hii kurudia kusisitiza tena, tunahitaji wanachama wa matawi husika ndio washiriki katika bonanza hili. Usilete watu kutoka sehemu nyingine. Tunataka tushindane wanasimba wenyewe kwa wenyewe, tucheze wanasimba wenyewe kwa wenyewe. Mvimbwa, sogea. Yaani hata kama tawi lenu lina watu kama wakina Mvimbwa, kuanzia mwenyekiti mpaka mwanachama wa kawaida, chezeni hivyo hivyo, wanene tupu. Huna sababu ya kwenda kutafuta wembamba ili mpate ubingwa. Tunachotaka kumuona Mvimbwa anakimbia, tunafurahi namna ambavyo anakimbia na kitambi chake, ndio tuna enjoy namna hiyo. Hakuna ubingwa tunaopigania, hakuna chochote tunachokipigania zaidi ya kutengeneza mshikamano baina ya wenyewe kwa wenyewe. Na viongozi wa wilaya mtusaidie kuzungumza Na wanachama wenu kuwasisitiza ya kwamba waje wacheze wenyewe kwa wenyewe, tucheze wenyewe kwa na uzuri tunajuana. Sasa haiwezekani tawi moja lina timu nzuri ya mpira mpaka unajiuliza ili tawi moja kigezo chake ni lazima ujue mpira ama ni kitu gani? Sasa tuishi kwenye misingi yetu ya ustaarabu na ungwana, tucheze wenyewe kwa wenyewe. Lakini tutakuwa na mechi maalum ya wakina dada. Tuliwaambia wachague mchezo wanaotaka kucheza, kama ni rede, kama ni netiboli, kama ni mpira wa miguu. Na wakina dada wa matawi yote ya Simba Dar es Salaam na mikoa jirani watajigawanya katika tawi katika timu mbili, moja itaita Ubaya, nyingine Ubwela, na wenyewe watacheza mechi yao.
Jina langu ni Shununa Haji. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Instagram tunapatikana kama HabariLeo_tz, lakini pia tunapatikana huko huko kama SpotiLeo, lakini pia usiache kufuatilia Daily News Digital.